Waza nifanye nini? Kakaa chini na kuna wazo likanijia kichwani, nijiunge Freemasoni nipate milioni, au niende kwenye pesa za majini mimi. Pesa za majini ndo noma, maana waganga siku hizi wamejazana. Sikutaka kuchelewa sana, ona chap chap, ngoja niende kwa Sangoma. Wanangu jini la pesa, la pesa. Oya.
Umeona ujinga wako eh? Do you see your problems? Do you see your fault? Do you see? Yaani umeona upumbavu wako sasa pale. Wewe unaanzishaje vurugu kwa mganga? Tumefika pale bado ujue tuombe msamaha au tuongee naye tujue shida ni nini, au wewe kama umeenda kumchamba unamchamba basi, yeye unataka umpige. Haya, umeona sasa kilichotokea pale.
Ah, wewe nao usimtetee sana. Hapo nisikize nikwambia kitu kimoja bobu, sawa?
Eh.
Mimi binafsi nafsi yangu ingeenda pembeni kusononeka, ningeumia afu ningekuwa mnafiki na snitch.
Ah.
Maamuzi niliyofanya pale, nilitaka nimkande, nimshone mbele yako. Ili ujue kabisa mimi akili yangu inachukia sana mnafiki.
Mbembe, wewe huna akili. I swear to God you are not brain in your head. Huna akili kabisa, kwa sababu tunaenda kwa mganga unafanya vurugu. Tungegeuza kuku.
Ona geuza kuku basi unapanda na maji huo basi afu kesho na wika wika bobu, wewe vipi bobu?
Haya, hizo zingevimba na zingevimbisha zingekuwa kubwa, ingekuwaje wewe unavyoona?
Wewe ndo na kazi nazo, maana mimi sina tena mtoto wa kunitumia kitu kama hicho bobu. Mimi wewe ndo ungepata tabu wewe. Mimi mwenzako akili yangu hapa siwazi chochote. Namwaza Mungu tu. Najua iko siku Mungu yupo. Mungu ananilinda kila siku napumua. Wewe ndo unamuogopa peke yako.
Unajua kuna vitu vingine Bembe, tutakuja kutafutiana matatizo, utakuja kusababisha matatizo makubwa, mimi, familia kwa ujumla. Sasa wewe unafikiria haya anatutokea hapa.
Wewe kaka nisikize kitu kimoja. Alafu nijibu perpendicular. Uko upande wa mtaalamu, uko upande wa ndugu yako. Kwa sababu moja, wewe hapo anatuambia wewe unaniroga. Haya, mfano mimi hapo na mimi ningeenda kwa mganga mwingine nikakupiga juju kafa bubu. Si ningekuwa tunafanya mchezo wa kuwaiana bubu. Haya, nitamuaje?
Bembe, nisikize mimi. Pale tushajua mchawi ni nani. Wewe umetoka hapa mgongisa mpaka pale kwa mganga tumefika. Ya Mungu mengi tushamjua mganga ndio mnafiki. Sasa tumemwacha.
Basi kwa leo tumemjua mchawi nani au tumemjua mnafiki nani? Mbona unanichanganya?
Mnafiki mganga anatugombanisha. Angezungumza maneno ambayo wewe amekwambia kwamba mimi ni mnafiki, mimi napiga witchcraft. Hajazungumza, ina maana si mnafiki. Haya, unataka kumpiga, unataka kumpiga nini sasa?
Sasa pale mimi nataka nilipogundua ni mnafiki, nikataka nimshone ili kesho na kesho kutwa asije akarudia kwa watu wengine bobu. Sasa ameyukaje anaweka wapi? Wewe ndo unamjua, maana ndo nakutibutibu.
Unajua wewe hizo pombe zako unavyozitumia vibaya hizo, they are going to cost you your life. Of course yes, yatakuja kukusababisha maisha yako yasiwe mnyooko, ya pinde pinde kwa ajili ya kuchokoza chokoza watu tu wanaomiliki matungulu, wanaomiliki uchawi.
Wewe maisha yangu ya nyoka imekwarura bubu, mimi mwenyewe maisha yangu ndo napenda bubu. Wewe mwenzako nisharidhika na maisha yangu.
It's up to you. You like it, your life, you don't like your life, it's up to you. I don't interfere one time. I don't interfere in your life, but leave me alone. Niache niishi maisha yangu na kuacha uishi maisha yako.
Okay. Yes, ni careful. Sasa wewe hapo kama unanipandisha pandisha sauti pumbavu zako, mimi nimekuja na ukweli. Umenielekeza, nimeridhika, tumeenda kwa mtaalamu, nimefanya maamuzi yangu na niingilia. Hapo sichokijua mimi nimefanya maamuzi mimi na mganga wangu, mimi na mganga wangu sichokijua kama hujui. Mimi sometimes tukizingwana watu tunaonyana. Hapo nilikuwa namuonya asije karudia kesho bubu. Mimi yule mtaalamu wangu bobu, kama hujui mtaalamu wangu kitambo. Sasa wewe hapo kama unataka kuingilia bobu wewe na mkeo, kutadeki mtakuja kuwakuta kitu kibovu bobu.
Sawa, kama bane, nasemaje kwamba kama mimi nimekuingilia sawa, haina shida. It's up to you kwamba nimekuingilia hayo mahusiano yako wewe na mganga, urafiki wako wewe na mganga, ushoga wenu wewe na mganga, sawa, haina shida.
Tulia.
Nyinyi mashoga wawili pamoja wewe na mganga mtajua wenyewe.
Oya sikia, mbona uko wazi mzee? Oya wewe bobu. Sasa mimi shoga sio na mganga, mimi na mganga mashoga, sawa? Oya brother. Tunaongea na mkeo. Na wale wako wewe. Yaani kumbe ningechukua maamuzi yangu mwenyewe tu. Nimeambiwa umeniroga, ningechukua zangu mkisu ningekutwanga. Babu. Alafu kesi ingenikuta huko mahakamani, ningeenda kuambia si nimeua ndugu yangu msiniingilie. Ukiwa cha kwako baridi.
Kama umechinja ng'ombe wako.
Unasemaje?
Babangu mimi nimekuja babangu, naomba unisamehe babangu. Unyo unasemaje? Mtoto akinya mkono haukatwi, mkono unasafishwa babangu. Kwa nilikuwa nasemaje babangu? Naomba unisamehe. Yaliyopita si ndio tugange yajayo babangu. Yule bwana mkubwa amekosea. Ameniambia amenikokota huko mkimsobe msobe, amenileta mpaka hapa ili mradi tukutukane, lakini sio akili zangu zile babangu, akili za kushikiwa.
Kwa nini unakubali? Kwa nini unakubali kushikiwa akili zako?
Alinishawishi tu na pombe zake, nikamwambia mimi bwana, mimi siwezi kwenda kwa mganga. Akaniambia twende hivyo hivyo tukamchambe. Nikamwambia tunamchambaje mganga? Twende, usipoenda mimi sio kaka yako. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akaniambia wewe kama hujaenda mimi sio ndugu yako. Nikamwambia sasa mimi siwezi kuwa udugu kwa ajili ya mganga, ndio nimekuja hapa. Mbona nionekane mnafiki kwa ndugu yangu kuliko mimi likinipata jambo mimi hapa.
Sikiza kijana, nimekuelewa. Lakini nikusamehewa sitaki. Haiwezekani kusamehewa. Ushaharibu. Unaweza kwenda.
Mama mganga, naomba nisamehe babangu, umesikia?
Ushaharibu.
Ongea na mizimu kidogo, waambieje ujue kwamba yule bwana mkubwa ujue alilewa. Kwa kama kalewa bahati mbaya tu kaja na ndugu yake kaja kututukana tukana, kwa yeye hahusiki na masuala matusi. Babangu, naomba nisamehe.
Imekataa. Kitu imekataa. Unaweza kunyanyuka anza safari.
Babangu, naomba nisamehe baba.
Fanya safari.
Baba, kweli safari nitaanza, lakini usiponisamehe mimi nitakuwa na
Nitakugeuza mbuzi. Kaka, nitakugeuza mbuzi sasa hivi. Nitakugeuza mbuzi. Watu wakutafune.
Mama!
Ai, fanya safari.
Niondoke. Nivalie hapa, nivalie kule.
Oya
Nenda.
wanangu, jini la pesa, jini la pesa.
Wewe mshamba wewe. Wewe nilikuwa nakutafuta kishenzi, yani nilikuwa nakutafuta. Yaani bora leo umejileta mwenyewe yani.
Hivyo una akili gani mshikaji wangu? Wewe unakuchukuliaga mtu mwenye akili zake timamu, unakuchukuliaga kamanda, soja, mtu mwenye nidhamu, mwenye maadili mazuri, kumbe kichwani kwako hamna kitu eh?
Unachukulia baridi au sio?
Yaani wenzako wanakaa wanatafuta pesa au unakaa unanitafuta mimi, nakusaidia nini kwenye maisha yako mpumbavu?
Unajitoa ufahamu au sio?
Hata kama
Unachukulia baridi eh?
hata nikijichukulia moto mimi nishachoka mwenzio, maisha yashanichosha, nishakata tamaa kuishi kwanza, tunavyoniona hapa sina malengo yote na maisha yangu.
Kuona jimbo la Mbwasa, jimbo la Mbwasi.
Sio kujumba na Mombasa, wewe tatizo lako.
Tapika.
Wewe shida yako mwanangu, upo kama vile hujazaliwa yani. Oh, ukishakutana na watu unaanza kuponda tu. Wewe vipi upo kuna kufa, tukifa tukienda mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wewe utakuja kwa mfano mpumbavu, utakuja kwa limoto au ziliki unaungua muda wote. Unapelekwa moto na malaika wenye hasira zao kali. Kule mbinguni unaambiwa wenzako kule kuna malaika wa kisharishari, alafu kuna malaika wauni wa sera kama wewe, alafu kuna malaika wengine kule wasoma kesi.
Oa eh, nuna babu kausha. Oa, kausha mzee.
Sipeleke bwana. Uko unanipiga nipige niondoke, shazoea.
Oa. Kausha, usichukulie baridi. Yaani usichukulie baridi hata kidogo. Yaani nilikuwa nakutafuta kishenzi. Na bora leo mwenyewe ulivyojileta. Nilikupa siku ngapi?
Siku ngapi gani?
Nilikupa siku ngapi mshamba wewe?
Siku ngapi gani ifunguka huko kama mwanaume naye?
Au sio? Nataka nikukumbushe kwa vitendo.
Wapi?
Tulishamaliza kuongea mimi na wewe. Mimi na wewe tushamalizana kitambo.
Basi, shakukumbuka.
Kinachofuata vitendo.
Shakukumbuka.
Njoo nikukumbushe.
Subiri, shakumbuka.
Sogea nikukumbushe.
Tulia basi babu. Unaongea habari za hela. Unajua brother, ngoja basi brother, naongea kidogo brother.
Sikia. Oa Tulia mwanangu mwenyewe.
Ela nakutania oh. Ela nakutania baadaye kini.
Unachukulia baridi au sio? Oa
Yaani hapo nakuona kama mrembo. Mungu wangu.
Nilikupa siku.
Mbele.
Leo siku ya ngapi?
Ya ngapi si? Ya ngapi kwa brother? Wiki.
Leo wiki.
Asa wewe nawe.
Sasa leo tulia shamba, tulia.
Tulia, toba.
Oa si unaniletea mazoea.
Tulia. Unanikaba bobo.
Si unanitapikia. Unanitemea chiti. Yaani dogo umdhulumu bado tena uniletee chiti, yani unajikuta unajua kuongea, yani unajikuta unajua, unajikuta umepagaa.
Sikiza bobo. Toba,
Umesahau, si hujui, si hauelewi au sio?
Ya kumbuka bobo, unaniumiza bobo.
Unakumbuka? Sasa mimi nakukumbusha kwa vitendo.
Ya, kwa dadeki, jamani, toba, wewe mkwani
Oa tulia.
mganga, nani, shetani, Mungu.
Oa familia yenu unaona mnaniandama kishenzi.
Sikia.
Mnanitafutia kesi.
Sasa tunakonda moyo mwezi bobu, sikiza.
Mnanitafutia?
Wewe kuna ngone brother.
Si hujakumbuka?
Aisha kumbuka.
Bado hujakumbuka?
Hapa kuna ngone.
Bado hujakumbuka?
Tayari. Toba.
Bado hujakumbuka mshamba wewe.
20,000 babu.
Nataka nikukumbushe. Bado hujakumbuka. Bado hujakumbuka.
Toba, toba, toba.
Oa bado hujakumbuka usi.
Sawa babu.
Bado hujakumbuka mshamba.
Nishakumbuka babu. Toba. Toba.
Ile baridi mshamba wewe. Hujakumbuka bado au sio?
Nishakumbuka babu.
Hujakumbuka?
Nakumbuka ndugu yangu.
Lete hela.
Ela.
Lete hela.
Niamsha nikupe babu.
Oa. Oa wewe.
Toba, toba.
Lete hela mshamba. Tulia. Lete hela mshamba.
Ah, basi ponda, ponda mwili wako babu.
Ule.
Ah, piga. Ah, umechoka bado.
Oya, wanangu jini la pesa, jini la pesa. Oya tatizo jini la pesa, jini la pesa.
Maisha yenyewe magumu, acheni mimi nile ujana. Maisha yenyewe magumu. Ah! We. We vipi babu, tunatisha tutoka kichwa kichwa babu, afu njiani babu, pesa ni pesa babu. Ah, vipi babu, pesa nataka nikalele babu, wao cheleshe babu, ashikila shikila wanaga mchana babu, vipi babu, masho babu.
Nani alikwambia mganga anapigwa?
Ah, kama amekuagiza hasa mwenzako kwangu ambaye apigwi sijui nani, napiga kila kitu. Wewe mganga mpumbavu mwenzio anataka kutuchonganisha kinafiki, mimi namponda namkanda yeye pamoja na wewe bwanake. Wewe soma babu. Kwa kama kuagiza je nitishe tishe babu, wewe pisha nipite babu. Direct. Direct. Aondoka. Ah. Direct. Ah. Ah, direct. Yaani hichi kijiji kuna deki tunarogana mchana afu tunapiga makofi kama hivi afu mtaalamu unajifanya mtaalamu sana mtumia washirikina wenzio sawa? Ah! Haki ya Mungu hapa sasa naenda kulewaje hapa naenda kutia mwili ganzi au kale ganzi yenyewe shakata babu. Ah. Hii safari ishakuwa ngumu hii. Ah, kuna deki. Au mtaa ushakuwa nuksi. Asa mganga anatumada washirikina wenzake anakuja kuniponda makofi afu da au kweli mshirikina kweli babu. Makofi hata hajafika kwenye mwili afu mimi naumia bobu. Ah! Safi. Mambo hata washirikina wenzako wamenipiga. Nakuja kulipiza bobu. Wewe silali na deni. Silali na deni. Na kulewa siendi nji ishakuwa na nuksi. Ah! Baridi. Umeniweza leo. Fresh tu. Ah! Hapa nasikia nzi kuna deki. Ah, basi. Baridi. Ah, wewe nayo useme hata kazi bobu.
Pesa za majini ndo noma, mana waganga siku hizi wamejazana. Sikutaka kuchelewa sana, kona chap chap, ngoja nende kwa Sangoma. Kwa Sangoma nilipofika, akanambia shida yangu imeshakwisha, na kama nahitaji pesa sharti moja nisije nikapindisha. Kwa Sangoma nilipofika, akanambia shida yangu imeshakwisha, na kama nahitaji pesa sharti moja nisije nikapindisha. Nikakubali kufuata, na mganga naye hakusita kunambia, nikiwa narudi njiani nitakuta noti tafanya nwe bilionea. We tena kwa kusisitiza, nikipata mimi nisije nkaitumia.
Umekosea sana, mizimu imekasirika. Adhabu yako sasa. Unatakiwa umwage damu. Ninavyokuangalia una mama wala baba. Unataka utoe ndugu yako wa karibu, ndio mizimu itakusamehe. Mwaga damu ya ndugu yako.
Kwa Sangoma nilipofika, akanambia shida yangu imeshakwisha, na kama nahitaji pesa sharti moja nisije nikapindisha.
Ndio mizimu itakusamehe. Mwaga damu ndugu yako wa karibu.
Jamani, jamani, jamani.
Tena sasa hivi ukitoka hapa.
Mganga, mganga, naomba unielewe baba. Mimi naomba nitoe hata ng'ombe, nitoe hata mbuzi, nitoe hata kuku. Wewe niambie nilete banda gani, nilete banda ngapi hapa za kuku?
Lete mazizi mangapi ya ng'ombe na ya mbuzi babangu, hata ya kondoo. Kwa sababu kuna sehemu kuna ndugu yangu anafuga kondoo, anafuga mbuzi. Kuna ndugu yangu anakaa hapo Mbezi ya Kimara hapo anaitwa Hussein Kitambi, atanipa mimi. Yuko radhi na mimi atanipa hata zizi la mbuzi au zizi la ng'ombe, hata la kondoo. Ili mradi mambo yakae sawa. Kuna kakangu Jobo yule. Hana hata shida, atanipa tu, atanipa tu.
Sikiliza Mambwende, mwizi imekataa. Ninataka ndugu yako wa karibu. Sitaki ng'ombe wala kuku wala mbuzi, nataka ndugu yako wa karibu, ukamwage damu kwa ndugu yako wa karibu. Mimi nimemaliza, sitaki kurudia rudia. Unaweza kwenda.
Babangu nisaidie, mimi nimekwama baba, nimekwama babangu, nisaidie ndugu yangu. Niko chini ya miguu yako. Niko chini ya miguu yako babangu.
Kiti haitaki, unaweza kwenda.
Acha kijana kupigwa magoti. Lakini mwambie kitu.
Nataka ndugu yako wa karibu umwage damu.
Babangu mganga, mwambie kiti. Kiti huyu kijana anapata tabu. Huyu kijana anasulubika jamani, huyu kijana ana shida.
Ametaka mwenyewe, amekosea mwenyewe. Kiti anataka kusafiri. Unaweza kwenda.
Niende mganga.
Baba! Kafara! Kafara! We, acha! Hey! Naota.
Nani? Pita, pita. Pita. Ah. Ah, vipi babu bwana toa steam babu. Atuweza tu babu akele una shida gani babu? Hmm? Wa, vipi babu eleza basi. Na kama zangu kwa nimepumzika na sikia piga piga makelele. Nani anakuja kukuvamia babu? Huko na kamanda unapiga piga makelele kama mwanamke. Amekuja mtu anakuja kuvamia, pambana naye umeshindwa niite au niamshe mimi uendelee kulala mimi nipambane na maadui babu. Bwana shobu babu, una stamina, una nguvu babu. Ah, nani kakuzingua? Amsemee. Ah, temea mate tukampige basi. Nani? Temea mate tukampige, aliye kupiga hapa sasa hivi babu. Ah. Ndugu yangu ashaanza kuchanganyikiwa. Oa. Oa bubu. Hebu nipangilie kodi hebu. Nani kakuzingua bubu? Bobu makelele yako.
Hamna tu, niliota watu wanaiba mashamba kwa bibi.
Wapi? Waliyabeba.
Au walisema tu waliingia majangili pale wanang'oa mahindi pamoja na mapeasi. Waenda wakauze mjini watengeze juisi za miwa.
Ulivyoona akili roho yako mbaya. Mtu anataka kuiba vitu vya kula unakuja kumpiga piga makelele ya nini sasa? Angesikiwa na majirani wakamvamia wakampiga akaonekana mwizi mtu watu. Mtu kaiba vitu vya mashamba, vitu vya Mwenyezi Mungu kaviotesha yeye mwenyewe na maji yake na mvua yake. Wewe unapana shobo bobu. Acha shobo, vitu vyenyewe vya bibi yako vya zamani maskini ya Mungu. Wewe bobu. Acha shobo.
Nimeacha shobo. I swear to God nimeacha shobo.
Ubavu nini? Mimi na mela zangu kuna nasikia makelele. Hapo kakako. Limka lako lishaondoka muda mrefu nimeenda mashambani huko. Wewe anaondoka naye bana.
Mkangu kaenda kaenda shambani.
Shamba.
Okay, haina shida.
Mpate basi unapiga piga makelele nini?
Mimi siwezi kupumzika, yani kumfuata, mimi lazima nipumzike kwanza. Mimi kichwa kiko sawa.
Oh, anaenda kupumzika sasa kelele. Sawa.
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 Sawa sawa sawa. Kafara.
Nini? Oa, wanasemaje?
Nilikuwa nasema hapa alafa anani sio?
Mimi fala mimi. Ah, mimi fala.
Hapana, hapana.
Mimi fala brother.
Hey! No.
Nitakuponda.
Hapana. Kafara. No, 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 no. Very thank you.
Oa. Unajua siku ya leo mpumbavu.
Kapumzike tu ndugu yangu.
Ah, mimi kesho tunakondoka mimi fala mimi nimekosea fala kama wewe Mungu wewe. Alipe kofi yangu. Una matatizo gani bubu?
Yeah. Shika hii. Hii.
Ah, ngoja ngoja nikuponde kwanza.
Shika hii. Hiyo hapo.
Una bahati. Kubwa zima anapiga piga makelele kama toto.
Bwana nenda ndani bwana, unaniharibia muda mimi.
Muda gani?
Mudi mpaka muda, mudi.
Oh, ulivyonipiga makelele nimelala. Wewe.
Yaani mimi nauta kweli. Kafara. Yeah! Hapana, siwezi. Siwezi. Siwezi.
Oya. Vipi babu, wewe una shida gani bubu?
Hamna, mimi nilikuwa namwambia hapa mimi kwamba wewe au tangulia.
Ah, twende ndani. Ingia ndani. Ah, amka.
Mimi acha wale hapa.
Amka.
Hapa.
Nyambavu. Ah, nilikurumia kama mtoto ndio na mimi nishaanza kuwa mkubwa. Na mimi nishaanza kuwa mkubwa kuna ndege. Na mimi nalipokea na kweli kama mtoto. Ah, yaani wewe na mkeo wote watoto wangu.
Usingizi upatikana. Kweli mimi naota au kweli? I can't imagine it. I can't toa kafara with my blood. Yes. Mungu nibariki.
Au niende kwenye pesa za majini mimi. Pesa za majini ndo noma, mana waganga siku hizi wamejazana. Sikutaka kuchelewa sana, kona chap chap, ngoja nende kwa Sangoma. Kwa Sangoma nilipofika, akanambia shida yangu imeshakwisha, na kama nahitaji pesa sharti moja nisije nikapindisha. Kwa Sangoma nilipofika, akanambia shida yangu imeshakwisha, na kama nahitaji pesa sharti moja nisije nikapindisha. Nikakubali kufuata, na mganga naye hakusita kunambia, nikiwa narudi njiani nitakuta noti tafanya nwe bilionea. We tena kwa kusisitiza, nikipata mimi nisije nikaitumia. Nikiwa narudi njiani, alichosema mganga ndo hicho kichotokea. Kwangu ilikuwa furaha, nilijua mipango imetimia. Kumbe ndo mwanzo wa mabara, ndugu yangu wele pesa kaichukua. Ile pesa ya mganga alosema nisije nikaitumia. Kaenda nayo ubanda, amelewa alipo anatamia. Na mganga amechachama, ananambia sharti nimekosea, nimelitafuta ili balaa, sina msaada mwenyewe nateketea, na utajiri sijapata, kila siku tunaishi kwa mashaka. Nilitegemea kubweteka, ningefanya kazi yoyote asingenikuta. Ona nabaki tunajuta, ndo nasimulia ndugu mialonikuta. Oh, nabaki kuhangaika, tamaa mbele linanitesa jini la pesa.
Wanangu jini la pesa, jini la pesa. Oya tatizo jini la pesa, jini la pesa. We changamoto jini la pesa, jini la pesa. Wanangu jini la pesa, jini la pesa. Ah.
Kwangu ilikuwa furaha, nilijua mipango imetimia. Kumbe ndo mwanzo wa mabara, ndugu yangu wele pesa kaichukua. Ile pesa ya mganga alosema nisije nikaitumia. Kaenda nayo ubanda, amelewa alipo anatamia.